Wizara yetu ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ina sheria mbalimbali. Wizara yetu ina sheria mbalimbali, zikiwepo sheria za kuzuia uhalifu wa kimtandao, sheria ya kielektroniki, tuna sheria ya sera ya TEHAMA, kuna sheria ya posta. Kwa hiyo tuna sheria mbalimbali ambazo zinatuguide katika kutekeleza majukumu yetu. Sasa tuna miundo mbinu ya kimkakati ya mawasiliano, ikiwepo mkongo wa taifa, ikiwepo kituo cha kuhifadhi data, tunasema data center, lakini tuna mambo mengine mengi. Kwa hiyo kama wizara tunahuisha taarifa zetu, lakini kwa sababu hii ni wizara mpya, tunataka kuboresha hizi changamoto za hii miundombinu yetu. Ikae wapi, ikaeje, ifanyeje kazi kwa ubora ambayo itatuletea maendeleo makubwa na mapana kwa nchi yetu. Kwa hiyo tumeita wadau wote wanahusika na masuala yote ya mawasiliano, kuanzia taasisi, shirika, mawizara, kwa ngazi za wataalamu, ili watoe maoni yao na ushauri kupitia kwetu, ili tukitengeneza sheria, kanuni, mifumo, mikakati iwe ina majumuisho ya watu wote. Hili ndio lengo kubwa la kikao chetu cha leo. Fursa zenyewe ni kwamba takriban asilimia 94 ya mawasiliano yamefika huko, lakini pia wananchi asilimia karibu tunasema 45 zinatumia mawasiliano ya internet, ambao sasa tunataka tuwakimbize mpaka afike asilimia 80. Na hii ipo kwenye ilani, lakini pia iko katika hotuba ya Mheshimiwa Rais. Sasa fursa zinazohusiana na hayo niliyosema ni kuanzia biashara, tunasema biashara mtandao, lakini miamala ya kifedha hii yote siku hizi hamna mtu anipanga foleni benki, labda wewe unachukua hela nyingi. Lakini zaidi na zaidi katika taasisi zetu tunataka ofisi zetu zote zitumie mifumo, lakini mnaona mifumo ya kipesa, tuna GPG, lakini pia masuala ya usalama, watu wanapeana taarifa signal bila mtu mwingine kujua. Lakini fursa hizi zimeambatana na changamoto za wizi wa kimtandao, changamoto ya uhalifu, changamoto ya matumizi mabaya ya hizi social media. Kwa hiyo lengo letu sisi pamoja kwamba tunataka kuangalia miundombinu hii ya kimkakati ya kitehama tunaiwekaje kwanza katika kuilinda, lakini pia kuiongezea ubora ili tuweze kuinua uchumi wetu, na hasa hasa wizara hii kuweza kuongeza katika pato la taifa la nchi yetu. Na niwapongeze na nyinyi sehemu ya huu mkakati, ndio maana mpo hapa. Hizi kamera zote, redio zote, mazungumzo mengi tu ambayo yanarushwa yote yanatemea TEHAMA.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.